Mkoa wa Simiyu ni shwari, ingawa kulijitokeza matukio machache ambapo kulikuwa na matukio kama vile ya mauaji, ubakaji, ujangili, ambapo jumla ya watuhumiwa 102 walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Wako wengine wamehukumiwa vifungo, lakini wengine mashauri yao yapo katika hatua mbalimbali. Lakini pia katika kipindi hiki cha masika watu 8 wameripotiwa kufa maji. Hivyo natoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari wanapovuka mito, lakini pia kufukia mashimo katika makazi yao. Katika kipindi pia hiki cha mwezi mmoja au katika kipindi hiki cha msimu wa mvua kulijitokeza makosa ya jinai yaliyotokana na migogoro ya ardhi, ambapo matukio kama kujeruhi, shambulio, kuharibu mazao yaliripotiwa na jumla ya watuhumiwa 8 walikamatwa kwa makosa hayo na wengine wamefikishwa mahakamani, wengine mashauri yao yapo katika hatua mbalimbali. Lakini rai yangu hapa niseme kwamba wananchi watumie mabaraza ya ardhi yaliyopo katika maeneo yao kuliko kujichukulia sheria mkononi na hivyo kujikuta wanaangukia kwenye makosa ya jinai. Lakini pia Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu linasisitiza kuendelea kwa operation za usalama barabarani. Nipende kuwasihi wananchi wanaotumia vyombo vya usafiri kuendelea kuzingatia kanuni, sheria na taratibu za matumizi sahihi ya barabara. Kumbuke kwamba sasa hivi tumeintroduce kusafiri kwa mabasi masaa 24, na sisi tunasema tutakuwa tukiendelea na highway patrol katika barabara zetu zote. Hivyo wananchi waendelee kutumia usafiri kwa sababu tuko pamoja nao. Lakini tutaendelea na kaguzi katika pale mabasi yanapoanzia na yanapoendea, tutakuwa katika maeneo hayo tukifanya kaguzi na operation mbalimbali ili kuhakikisha wananchi wanatoka salama na kufika kule wanapokwenda salama.